Jina la Bwana libarikiwe sana, mtumishi wa Mungu popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuchelewa, leo tutajikita tuangalie, tusome kwanza maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ile ya pili, alafu tutasoma pia tuanzie mstari wa 36. Sawa? Inasema wa 36, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Na anasema pia kwamba walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni ya kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote walioitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa tunaona ushuhuda kwamba wewe unapokuwa mtumishi wa Mungu na watu wanakuja kwako, unawahubiria Injili, na unapomaliza kuhubiri Injili, kinachofata hapo ni watu kuweza kutubu, na wakisha tubu wanapata ondoleo la dhambi, na wakishapata ondoleo la dhambi wanahitaji wabatizwe, na baada ya kubatizwa wanatakiwa wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ina maana wakisha kuwa kwa haya yote tayari wanakuwa wanaingia kwa wafasi halisi wa Kristo. Lakini kitu ambacho kinakosewa katika nyakati hizi, wachungaji wengi na makanisa mengi yaliyojazana yanawaita watu na kusema njoo uwe dini fulani, njoo tu wewe dini fulani, njoo tu, hapa hakuna dini ya mtu, tunamhubiri tu Yesu. Huo ni uongo na ni utapeli mkubwa sana. Hawa ni watumishi wa shetani, kwa sababu kanuni ya kuwa Mkristo, kanuni ya Yesu Kristo, huwezi kumwambia mtu aje na anakuja alafu tu ukaanza kumwombea tu, ukaanza kuhubiri, baada ya kuhubiri unaombea unaombea, basi biashara imekwisha. Huo sio injili ya Kristo, hizo ni injili za kitapeli, kwa sababu kanuni ya injili inamtaka mtu yeyote anapokuja kwenye ibada ambaye hakuwa Mkristo, kwanza unatakiwa umuhubirie, na ukishamhubiria watu watoe kauli ya kuweza kumwamini, kumpokea Yesu Kristo, na baada ya kumpokea wafanye taratibu za kubatizwa, na baada ya kubatizwa wapokee vipawa vya Roho Mtakatifu. Wakishapokea hapo ndipo anakuwa ni Wakristo kamili. Lakini injili zinazoita watu kwamba njoo tu dini yoyote njoo, alafu anahubiri anahubiri, akishamaliza maombezi wamesambaratika. Kwa watu wanakuwa na pale bwana haana dini. Hizo sio imani za Kikristo, hizo ni imani za kishetani, ni imani za kipepo, kwa sababu hazifati desturi na kanuni ya Biblia. Kwa sababu kibiblia huwezi kwenda kuombewa kwa jina la Yesu Kristo wakati we bado Yesu humtaki. Ni uongo, huo ni usanii mkubwa tena mkubwa sana. Kwa ndugu zangu, hapa tunaona ushahidi kwamba mitume walisimama wakawa wanahubiri, na walipokuwa wakihubiri Injili watu wakachomwa mioyo, alafu sasa wakarudisha majibu, sasa tufanyeje? Umenielewa? Tufanyeje? Petro anawaambia tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa wewe leo mchungaji, mtu anakuja kwako anasema, sasa mchungaji, mimi sina matatizo, mume wangu kakimbia, mke wangu kakimbia, mara si nimefukuzwa kazi, nifanyeje mchungaji? Unamwambia wewe usijali, au yataisha tu, Mungu atakusaidia. Njoo hapa utakuombea na yote yatakwisha. Hiyo ni uongo mtupu, au ni matapeli wa Injili. Kwa sababu unachotakiwa kumpa, akishasikia Injili, unatakiwa umwambie akate shauri ya kumwamini Kristo. Akishamwamini mengine yote atakaa sawa. Lakini nyinyi mnaofanya ibada za kuhubiri tu na kuombea tu, alafu mtu akaondoka mkasema ndio muujiza, hizo ni injili za kitapeli, ni injili za kishetani, ni injili za kuzimu, kwa sababu ni injili ambazo si za Kristo Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ushahidi huko hapa, walichomwa mioyo na baada hapo neno linasema kwamba neno hilo wakasema kwamba tuendelee, wakasema kwamba kabidhiwe kwamba tutendeje Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni ya kwenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali. Akawashuhudia kwa maneno mengi sana na kwa kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Umeona, watu walikuja wakasikia Injili na baada ya hapo wakabatizwa. Sasa wewe unayehubiri Injili ya uongo, hubatizi, hupokei kipawa cha Roho Mtakatifu, ni kuombea tu, huo ni utapeli, na nyinyi ni watumishi wa shetani wa kuzimu. Asiyewajua ndo atakuja kwenu, lakini watumishi mnadanganya watu. Ole wenu, kwa sababu mtakuja kuhukumiwa. Na Yesu atakapokuja mtakatiliwa mbali watumishi wa shetani mliopoteza makundi ya Yesu Kristo. Kwa ndugu yangu, nataka nikwambie, injili ambayo isipohubiriwa na watu hawabatizwi, hapo hakuna injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa mtumishi wa Mungu Frank. Nitafute kwa namba 0712 05 29 47. Mungu akubariki sana.